Nambari ya bahati kabisa ambayo hutakiwi kuikosa, hutakiwi kuipita au hutakiwi kuiruka ni 413. Hii ina maana ya ZamaradiTV channel namba 413 kupitia Azam TV kwenye kigambuzi cha antena, lakini vile vile hata wadishi wanatupata kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama au kuu kabisa. Hii ni YouTube pamoja na Instagram, tunatambulika kama ZamaradiTV. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo kila siku ya Jumatano tunaketi kwenye sofa hili hili tunazungumza yale ya kimichezo na tunakutana na watu tofauti, mashabiki, wadau wa michezo, wachezaji, viongozi, lakini hata wachambuzi pia tunaketi nao hapa, tunaenda kuzungumza yale ya kimichezo. Na hapa ukituona tumekaa, basi ujue tunazungumzia michezo, tuna hakuna kitu kingine. Ela kapitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea siku hizi wanaita fullback ya mali, napanda kama yao nashuka kama zimbwe, lakini suni tu naenda kukaribishwa na jina jingine kabisa, wanaita Lukaku striker, force striker ya kufunga. Bwana, tunaenda break, tukirudi nitakwambia tuko na nani leo katika hili kochi la Mdau Kijiweni 1v1. Tutarejea. Yes, tumerejea na kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba nikirudi nitakuja nikwambia niko na nani leo, na bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, niko na mchambuzi wa soka Ludovic Joachim ambaye yeye tutaenda kujua kinaga ubaga ni namna gani mambo yanaendelea na vitu gani ambavyo nitamuuliza, vitu gani ambavyo atajibu. Wewe sasa ni wakati wako kukaa na kutulia vizuri kabisa. Kama kuna glass pembeni ya maji, chukua weka kwenye meza yako hapo, tusikilize uchambuzi uliotukuka kutoka kwa bwana Joachim. Bwana Joachim, mambo vipi?
Kama kaa.
Nimekuita jina la faza eh? Au yote ni majina yako?
Yote ni majina yangu. Yote ni majina yangu.
Nikuita Ludovic, kuita Joachim, na tunaitikia.
Yote ni majina yangu.
Atoki wakati yako pale katikati ukiitwa Joachim
Sasa Kariakoo ukiniita mjiji itapendeza zaidi.
Mjiji. Hilo jina la ukoo kabisa sasa. Mimi nataka niende na Mjiji sasa.
Haina shida. Wewe tu.
Au si? Tusiende mbali sana. Tubaki hapa hapa Tanzania kwetu. Tubaki hapa hapa na timu zetu za nyumbani.
Sawa.
Sisi tumejiita wazalendo na uzalendo unatukuka kabisa.
Yeah. Kabisa.
Vilabu vyetu kwa maana ya vinavyoshiriki kimataifa vile tushaviona vimeaga mashindano kwa maana ya Azam pamoja na Coastal Union, lakini Young Africans wao wamesogea katika hatua inayofuata, lakini Simba wanaenda kuwakuta Young Africans katika hatua hiyo inayofuata, kwa maana tubakia na watu wa timu mbili sasa, maana wawakilishi wawili.
Yeah. Coastal Union. Yeah. Wawakilishi wawili.
Kwa haraka haraka hizi nafasi ambazo huwa zinapiganiwa na hivi vilabu vikubwa viwili bila kupepesa macho ni Simba pamoja na Yanga ambao wanahakikisha vilabu vinne vinaenda kila mwaka.
Kila msimu.
Wana kazi kubwa ya ziada kuhakikisha kwamba wanavibeba hivi vilabu ambavyo vinafanya vibaya kila kukicha, au ni wakati wao sasa na wao wa kuviachia hivi vilabu vingine viweze kupeleka timu nne. Na je, unaonaje ushiriki wetu wa hizi timu za kimataifa katika ushiriki wetu kule katika michuano ya kimataifa?
Kwanza nianze na swali la kwanza. Ni jukumu la hivi vilabu viwili Simba na Yanga kuendelea kufanya vizuri kadri ya kunavyokucha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndio vilabu pekee ambavyo vimejihakikishia nafasi. Na kwa nini nasema vimejihakikishia? Kwa sababu ya unajua siku hizi soka ni uwekezaji. Ni vilabu ambavyo vina uwekezaji mkubwa na wa kutosha kwa asilimia zile ambazo tayari wapata wawekezaji wanaweza kujipapatua, kupigana huku na huku na wakaendelea kupata nafasi. Kwa hiyo ni jukumu lao basi hivi vilabu kuendelea kufanya zaidi vizuri zaidi kadri wanavyopata nafasi ili waweze kuendelea kuvinyanyua vilabu ambavyo bado havijawa stable kwenye eneo la kibiashara ama la uwekezaji kuweza kufika pale ambapo tunatarajia. Ukizungumzia Simba na Yanga kwa misimu ya hivi karibuni, ndio vilabu pekee Tanzania ambavyo vinaonyesha uhai kadri siku zinavyozidi kwenda. Kila unapopata nafasi angalau at least unaitumia kwa asilimia 70 mpaka 80. Tunataka kuzungumzia msimu uliopita ambao Yanga alifika hatua ya robo finali, na kama si tu soka la kwetu la Kiafrika labda tungemuona mbali zaidi. Simba naye pia alisogea mpaka hatua robo finali. Kwa msimu tena tunaona Yanga amefanikiwa kwenda kucheza hii hatua, ameshashinda mechi ya kwanza, anasubiri raundi ya pili. Simba kwa bahati mbaya aliporomoka kwenye ligi akaenda kuangukia shirikisho, naye na imani anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi wanavyoendelea kupata nafasi ni beta wakafanya vizuri zaidi ili waweze kupush hizi timu zilizoko chini waweze kusogea pale juu.
Ukiachana na goli la mama ambalo limekuwa ni famous sasa hivi, limekuwa maarufu sana na linaonekana kuwapa motisha sana vilabu, lakini hata wachezaji. Mechi ya mwisho ya Yanga tulimsikia Engineer Hersi akisema kwamba aliongea na wachezaji wake na kuambia kwamba posho leo haitopatikana kupitia mifuko yetu, posho itapatikana kupitia miguu yenu, kwa maana ya mtakaposhinda magoli mangapi, hela itakayoingia nyinyi ndio posho yenu, kwa maana ya ile goli la mama limeonekana ni la nguvu kubwa kiasi gani.
Yeah.
Unafikiri kama serikali, kama TFF, kitu gani waongeze au kitu gani wanatakiwa wakiboreshe zaidi ili kusudi tuweze kuona motisha, tuweze kuona ubora mkubwa wa vilabu ili tusivione sasa vilabu viwili vikijitenga, viwili vikibaki?
Swali zuri sana. Binafsi nadhani TFF wanapaswa kulitazama hili kwa upana wake. Kwangu mimi ningepewa nafasi ya kuwashauri TFF, ningewashauri waendelee kutafuta wadhamini waweze kuvisapoti vilabu vingine ambavyo bado havijaweza kuwa vizuri kiuchumi. Tunazungumzia Coastal Union pamoja na Azam FC. Azam FC kwao hii ni kesi nyingine, lakini Coastal Union na vilabu vingine hii kesi nadhani inawahusu. Kwa nini nasema inawahusu? Coastal Union ukitazama safari ya kutoka hapa kwenda nje ya nchi kucheza mechi yao ya kwanza kimataifa iligharimu takriban karibu zaidi ya milioni 500. Hivi vilabu havina mapato makubwa kiasi hicho. Tunajua njia kubwa ya kuingiza mapato kwenye vilabu hivi ni mapato ya uwanjani pamoja na uuzaji wa jezi. Sidhani kama Coastal Union inaweza kuuza jezi zenye thamani ya milioni 500 kwa msimu mzima. Mapato ya mlangoni pia sidhani kama wanaweza kukusanya kiasi hicho cha mapato. Wanahitaji wadhamini wengi na wanahitaji ushawishi kupitia tuseme shirikisho la mpira wa miguu, waweze kushawishi wadhamini waende kwa wadhamini vilabu ili viendelee kuwa na nguvu zaidi. Wakipata wadhamini mzuri, watasajili wachezaji wazuri, watakuwa na mabenchi ya ufundi mazuri. Kwa hiyo itapush hata wanapopata nafasi za kimataifa, wataenda kuonyesha kitu ambacho ni bora na zaidi, na watakuwa si washiriki bali watakuwa washindani kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa moja kwa moja TFF na pamoja na bodi ya ligi na wadau wote wa michezo wana nafasi kubwa sana kupush hivi vilabu ambavyo ni vya chini ili viweze kufika juu. Nakumbuka kuna msimu mmoja alienda Biashara kama sijakosea, alicheza mechi zote huko huko.
Na Biashara United.
Ni kwa nini? Kwa sababu pia uwezo, uchumi unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani hivi vilabu vyetu vinapaswa kushikwa sana mkono, vinaweza kusapotiwa sana na TFF kama mlezi baba wa hizi timu zetu, yeye ana jukumu la kuweza kuungana na hivi vilabu kuwatafutia wadhamini ili tuweze kufika pale ambapo tunatarajia wote kama wadau wa soka.
Kocha Yusuf Dabo ameondoshwa au ametimuliwa pamoja na benchi lake zima la ufundi, na kitu ambacho kinatajwa sio tu kiwango dhaifu katika ligi, ni kimataifa. Azam msimu huu walitarajia kuona kwamba wanaweza angalau kufika kwenye makundi, angalau hata basi hata kwenye ile knockout ya kwenda katika hatua ya makundi, lakini umetaja wadhamini, umetaja kushikwa mkono. Azam ndio timu ambayo tunaona imekamilika katika kila eneo, kuanzia fedha, uongozi, sijui miundombinu, viwanja, kila kitu Azam wanacho.
Yes. Sahihi.
Lakini hawa Azam ndio watu ambao wanabebwa kila siku na hivi vilabu viwili kwenda kimataifa. Unafikiri Azam wanakosa kitu gani ukiachana na haya mambo ambayo tumeyataja? Kitu gani kingine ambacho wanakosa ambacho kimejificha zaidi hatukioni sisi?
Azam wanakosa uongozi?
Uongozi wanao kina Popat.
Hapana.
Abdulkarim Popat yupo kama CEO.
Azam wanakosa uongozi. Nikisema hivi nakuwa namaanisha Azam wana viongozi tu kwa kutaja kwa majina, lakini hawana viongozi ambao wanawajibika moja kwa moja. Kama wewe ni msimamizi wa taasisi fulani na taasisi haifanyi vizuri, unapaswa kupisha basi ile eneo ili aje mtu mwingine ambaye anaweza kufanya ile taasisi ikaendelea kuwa bora na ikaimarika zaidi.
Kama watu wanakuamini.
Kuaminika ni jambo moja na kuwajibika ni jambo lingine. Kuna kuwajibika na kuaminiwa. Unaweza ukaaminiwa kwamba unaweza kuvusha, lakini ile imani ambayo umepewa na watu huwezi kusimamia pale na ukaweza kuvusha ile taasisi kwenda eneo fulani. Azam ni moja ya club tajiri Tanzania kwangu mimi, sijui kwa watu wengine. Azam wana uwanja wa kwao wa mazoezi pamoja na wa mechi, wana hosteli nzuri, wachezaji wanalipwa mishahara mizuri na kwa wakati, wana wachezaji wazuri, wanasajili kila siku wachezaji wazuri, makocha wanaopita kwenye benchi la ufundi ni makocha wazuri. Unamzungumzia Yusuf Dabo, kwangu mimi ni kocha mzuri, amewahi kuwa kwenye timu ya Under 17 ya Morocco kama sijakosea. Ni kocha mzuri, lakini kwa nini Azam haifanyi vizuri kila siku? Azam sio kwenye ligi, sio kwenye mashindano ya kimataifa, hawafanyi vizuri.
Kwa hiyo kwangu mimi moja kwa moja siwezi kupeleka lawama kwenye benchi la ufundi ama wachezaji ama nini. Lazima kuna kuwa na shida kwenye uongozi. Lazima kutakuwa kuna eneo ambalo viongozi hawafanyi vizuri. Kipindi msimu jana unaanza, kulikuwa kuna tetesi, ngao ya jamii ilichezewa kule Tanga. Kulikuwa kuna tetesi zilianza hapa na pale kwamba mwalimu anapoenda kwenye mechi anaambiwa kabisa bana, mchezaji fulani na fulani lazima acheze, mchezaji huyu na huyu lazima acheze. Kwa hiyo ukitazama hivi vitu vinaweza vikawa vinazungumzwa tu nje ya pazia, lakini inawezekana ni kweli vinafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi moja kwa moja lawama napeleka kwenye uongozi wa Azam, kuanzia Popati na wengine wote ambao wanasimamia Azam. Wanapaswa kuona namna gani ambavyo aidha wasogee pembeni, waje watu wengine ambao wanaweza kuongoza soka. Siku hizi mpira hutaki kuendeshwa kindugu tena. Sio kwa sababu wewe ni ndugu yangu, mimi nikae hapa niongoze kipindi na nini, nikifanya vizuri, ndugu yangu bana endelea. Hapana, hatupaswi kuwa hivyo. Tunapaswa kuleta watu ambao ni weledi, watu ambao wanajua soka, watu ambao wako serious na hii biashara ya mpira.
Kwa hiyo unashauri kwamba panapo makosa basi kiongozi awajibike.
Tunaona hata kwa wenzetu Ulaya, kunavyotokea shida kwenye eneo la timu, hususan kama timu haifanyi vizuri, iwe kwenye eneo la kibiashara, kwenye eneo la uongozi, si structure yote ya timu husika haifanyi vizuri, watu wao wanapisha na wanakuja watu wengine. Kwa nini mtu asipishe alafu akaja mtu mwingine? Ni inakuwa ni bora zaidi kwa sababu wewe status yako inabaki, CV yako inabaki pale, lakini unaonekana pia ni mpenda maendeleo kwa sababu umeona kabisa mimi kuivusha hapa siwezi. Ngoja nipishe aje mtu mwingine, aje Ibrahimu hapa anaweza kusimamia taasisi na akaivusha. Inakuwa ni bora zaidi. Lakini tazama Azam. Azam waliajiri mkurugenzi wa ufundi. Hakumaliza wiki akaondoka. Wakaajiri sijui nani, akamaliza siku 3 akaondoka. Unafikiri kwa nini? Ina maana kwenye uongozi kuna changamoto. Unavyoniajiri mimi nije kwenye taasisi yako, maana tayari ushaika imani na mimi. Wewe unapaswa unisikize mimi nina mawazo gani kuvusha taasisi yako kwenda mbele. Kama nitakuja mimi na mawazo yangu then bado unanicrush, ina maana hamna haja wewe kuniajiri sasa mimi. Unaniajiri nilete mawazo tofauti tuweze kusogeza ile gurudumu liende kusogea mbele na lipate mafanikio. Lakini kama utamwajiri mtu anakuja unamwambia, unaanza kumpangia tena usifanye hichi fanya hichi, sidhani kama hapo kunakuwa kuna maelewano. Kwa hiyo mimi binafsi yangu, ushauri wangu kwa viongozi wa Azam na watu wote ambao ni wapenzi wa Azam, wapenzi wa mpira wa Tanzania, Azam wanapaswa kujiangalia kwenye eneo la uongozi.
Sawa. Tumeizungumzia Coastal Union, tumezungumzia Azam, tudoke kwa Simba sasa hivi. Simba baada ya kipindi kirefu sana tunaona anaenda kuanza chini kombe la shirikisho. Tushazoea Simba akitoka klabu bingwa ndo anashuka shirikisho, lakini sasa hivi anaanza from the scratch kabisa shirikisho huku kama alivyoanza Young Africans.
Yes. Yeah.
Ukiangalia Simba hii ambayo ipo sasa hivi, usajili mkubwa umefanyika, maboresho makubwa sana kwenye benchi la ufundi, lakini hata kwenye uongozi tunaona CEO ameondoka, Majura ameingia mwingine. Tunaiona Simba hatua ya fainali. Simba sitaki kuiweka katika nusu fainali ya shirikisho kwa sababu nafahamu uwezo wa Simba, nafahamu ukubwa wa Simba. Tunaiona Simba fainali ya shirikisho kama alivyofanya Yanga msimu miwili iliyopita.
Kila kitu kinakuwa na hatua zake. Sitaki kusema moja kwa moja wanaweza kufika hatua ya fainali au kutokufika. Lakini ambacho ninakiamini, naamini Mwalimu Fadlu ana namna ambavyo anatazama mashindano kwa jicho la tofauti. Ukitazama haya mapumziko kupisha mechi za kimataifa za timu za taifa, ameshacheza karibu mechi mbili za kirafiki. Maana yake ni nini? Anataka kuitengeneza timu yake iwe bora zaidi na iwe ipate ile morali ya kwenda kwenye mashindano. Ukitazama pre-season yao haikuwa ndefu kiasi hicho. Tunaamini kwamba na au tunafahamu kwamba timu ile iwe bora zaidi kwenye pre-season inapaswa ipate takriban wiki 6. Hizi wiki mbili ambazo amezipata hapa, naamini kuna vitu ambavyo alikuwa hajamalizia kwenye pre-season, ameenda kuvimalizia. Maana yake ni nini? Ameenda kutengeneza kikosi chake, amekitazama moja kwa moja kikosi chake, wapi pana makosa, wapi panahitaji marekebisho. Kwa hiyo kwangu mimi naamini haiwezi kuwa rahisi, kwa sababu hata timu wanaenda kukutana nayo mwanzo sio timu ambayo ni rahisi, huwezi kusema ni hawa ni wa kawaida. Wao binafsi Simba, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji na viongozi wanapaswa kujua kwamba tunapaswa kuitetea hii nafasi ili tuweze kuleta waweze kuimarika zaidi. Wakifanikiwa kwenda hatua ya makundi, kwangu mimi wakifanikiwa kuvuka hatua ya makundi, naweza kusema Simba anaweza kuvuka hatua robo finali.
Kwenda nusu finali.
Kwenda nusu fainali, kwa sababu hatua ya robo fainali yani wamecheza mara nyingi, wanaifahamu, wanaona yani naamini sasa hivi wanajua namna gani ya kuvuka.
Wanaifahamu.
Kwenye benchi lao la ufundi kuna makocha tofauti tofauti ambao tayari nao kwenye vilabu tofauti tofauti wameshapita hizo nafasi, wameshacheza robo fainali, nusu fainali, kwa hiyo wanajua namna gani ambavyo wana uwezo wa kufanikiwa wao kuvuka ile stage ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Na kama Simba akifanikiwa kuvuka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali, lolote linaweza kutokea, anaweza kavuka akafanikiwa kwenda mpaka fainali. Kwa nini nasema hivyo? Kipindi Yanga anaingia kwenye hii michuano ya shirikisho, hakuna mtu atarajia kama Yanga anaweza kwenda hatua ya makundi, lakini alifika.
Shirikisho.
Alifika hatua ya makundi, watu wakasema ataishia hapa, akaenda robo fainali. Robo fainali tunakuja kushtuka, Yanga anacheza pale Benjamin Mkapa hatua ya fainali, akafungwa 2-1. Hakuna mtu ambaye alitarajia. Yanga anaenda kucheza mechi ya pili, ni basi tu, yani kutokana na kanuni zetu za Kiafrika. Lakini nani ambaye angeamini labda leo hii Yanga angekuwa na fainali ana kombe la shirikisho, lakini ni mwana fainali.
Na shirikisho.
Kwa hata Simba naamini wanaendelea kujifunza huko nyuma, Yanga alipita wapi, sisi tulikosea wapi, ilikuwaje wao wakafika hapa, na timu ambazo wanakutana nazo naamini kutokana na wachezaji wazuri ambao wamesajili kwa msimu huu, kwa sababu moja ya timu ambayo imefanya usajili mkubwa na mzuri kwangu mimi kwa msimu huu ni pamoja na Simba. Kwa naamini wanaweza kufanikiwa kusogea hatua zaidi ya pale ambapo wao wanaishia mara zote.
Tumalize kwa Yanga, na hisi kwa Yanga itakuwa ni wanasema wenyewe kufua na kusuuza. Yaani dakika 0 tutatumia hapa kwa sababu ya timu yao. Kingeuma. Nani nianze, nani hayupo. Kwa mfano kama mechi ya kwanza, mechi ya raundi ya kwanza imechezwa, Baleke pamoja na Boka hawajacheza.
Hawajacheza kabisa.
Hawajagusa hata uwanja, hata warm up hawajafanya.
Kabisa. Hawajafanya.
Lakini ni mmoja wa wachezaji wazuri sana tumewashuhudia katika mechi ya ngao zile, mechi ya mechi ya finali ya ngao.
Yes.
Tumeona mechi ya kwao Yanga Day, Boka amecheza vizuri sana, Baleke amecheza vizuri sana.
Ya kwao ile ya Yanga Day.
Mechi dhidi ya Wolfsburg, ya Ujerumani, Baleke amefunga goli.
Yes. Tex Galaxy.
Mimi binafsi kama ningekuwa Gamondi kichwa kingeuma. Unamuonaje wewe, vaa viatu vya Gamondi sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa? Mara kwanza Nabi au Gamondi walikuwa na wachezaji wachache sana na wakafanya vizuri. Ujio huo wa wachezaji wengi bora na wazuri, tunaenda kuiona Yanga ikifanya vizuri au ndo kuna ile wanasema overconfidence inaweza ikawaangusha?
Hapana. Yaani kama umemsoma Nabi vizuri, si mtu wa kuchukulia poa. Yaani huwa hapendi kuchukulia vitu poa. Kwanza Nabi anaamka na siku, yaani inategemea na wachezaji wake wameamka vipi. Kama wameamka wote fit and good, wanaweza kuanza kwenye mechi. Nabi ni mtu ambaye anaumia sana kichwa. Nani aanze, nani asianze. Umetoka kumzungumzia Jean Baleke. Kwangu mimi ni moja ya mastriker bora kwa kipindi hichi ambacho nimewatazama ukiwa kwenye soka la Bongo. Boka ni moja ya fullback ambaye ni anajua kupanda na ana hatari zaidi akiwa anapanda, akiwa hana mpira. Achana akiwa anapanda na mpira, akiwa anapanda hana mpira. Utazama mikimbio yake mara nyingi sana ni mtu ambaye anakimbia akiwa hana mpira, akitegemea kuna cross itapigwa aidha kutokea katikati ya uwanja kwa midfield, aidha Gaucho ama Mudathiri Haya, utapigwa mpira kwenda kwake pembeni. Na ukipigwa kwenda kwake pembeni, kuna watu ambao wako pale katikati, aidha Baleke au Prince Mpumelelo Dube. Akiwepo katikati pale kuna hatari. Lakini nyuma ya wale watu kuna mtu ambaye anasimama nyuma yao, Stephane Aziz Ki. Mara nyingi anamwacha Dube, anamtanguliza yeye anabaki nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya kuokota ile mpira ambayo imekufa na kutengeneza nafasi. Pili, kuna mtu mwingine kama Pacome, naye akiwepo kwenye ile eneo, naye huwa anabaki nyuma, anasubiri zile mpira ambayo itapigwa. Aidha yani ni hatari.
Yanga tunafua na kusuuza.
Kwa mwisho wa siku naamini kwamba Yanga of course wana nafasi kubwa ya kuvuka hii hatua ya pili, japokuwa mechi ya kwanza haitakuwa rahisi kutokana na uchovu wa wachezaji kutoka timu ya taifa. Haitakuwa mechi rahisi sana, lakini naamini wanaweza kufanya vizuri na kuvuka hiyo stage.
Kwenda makundi.
Yes.
Bwana, hiyo ni tathmini fupi tu katika hizi timu zetu nne, kwa maana ya wawakilishi wa kimataifa, kwa maana ya Coastal Union ambaye tayari ashatoka, Azam FC ambaye ameshaaga mashindano, lakini hapa yuko Simba Sports Club kwa maana ya shirikisho, lakini Young Africans wao ni klabu bingwa barani Afrika. Je, tunaziona timu zetu zikienda kufanya maajabu msimu huu? Ni swala la kujiuliza. Wewe vile vile ambao unatazama hapa kupitia ZamaradiTV, unaweza kutuambia kupitia comment yako kule Instagram. Je, tunaziona timu wawakilishi wa taifa hawa wakienda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa? Tuenda break fupi alafu tutarejea.
Yes, tumerejea na kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo inaruka live kupitia ZamaradiTV channel namba 413 katika kingamuzi cha antena, lakini vile vile wenye dishi unatupata kwa uzuri kabisa. Tuko na Ludovic, mwenyewe ameniambia nimuite Mjiji, kama ikiwa mitaa ya Kariakoo pale ukimuita Mjiji unampata kwa urahisi mkubwa sana, kwa sababu ni la kwake peke yake, atageuka tu atakuangalia.
Yeah.
Niambie Mjiji.
Kama kawaida.
Bwana, sisi wazalendo tangia mara kwanza tumegusa swala la uzalendo. Naomba usitoke katika uzalendo wako, baki humo humo.
Sawa sawa.
Timu ya taifa, katikati hapo kulikuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji wakongwe kuitwa katika timu ya taifa, wengine kuachwa katika timu ya taifa.
Naam. Mm.
Bwana Ali Samatta, Simon Msuva. Moja ya gumzo kubwa sana limezungumzwa ni hawa watu, Simon Msuva lakini Bwana Ali Samatta.
Mm. Mm.
Umesimama kama mchambuzi, unafikiri ilikuwa ni muda sahihi kuwatema hawa watu katika hizi mechi za kufuzu kwenda AFCON, au tumeamini ni kombe la dunia, ni AFCON, ni AFCON.
Mm. Mm. AFCON.
Unahisi tumepuyanga kama taifa au ni wakati sahihi sasa? Kwa sababu kuna kauli zinasemaga msanii mzuri ni yule ambaye anajua ni muda gani kutoka kwenye stage.
Muda gani wa kuondoka? Mm.
Kina Samatta ni wasanii wazuri au sisi ni majaji wazuri?
Kwanza moja, mimi binafsi sifahamu changamoto ambazo zimewakuta hawa watu wawili. Lakini kwa maelezo ya mwalimu alisema kwamba Mbwana Samatta ana changamoto kwenye timu yake anayochezea, lakini vile vile Msuva alikuwa na taratibu zake ambazo anafuatilia klabu anayoenda kuhamia. Kwangu mimi hayo majibu yanatosha mimi kupata pa kuanzia. Kwa nini nasema hivyo? Ni wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu kwenye timu zetu za Tanzania ama timu yetu ya taifa. Ukimzungumzia Mbwana Samatta, captain, mimi ni mmoja wa wachezaji wangu bora wa kipindi hichi ambaye amewahi kupita kwenye timu ya taifa. Msuva naye ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye timu ya taifa. Lakini ambacho naamini, mimi naamini kuna project ambayo iko mezani mwa kocha wa timu ya taifa ambaye anapaswa kuifanyia kazi kuelekea 2027. Kwani 2027 sisi ndo tutakuwa host wa mashindano ya AFCON hapa kwetu Tanzania ambayo yatafanyika hapa kwetu sisi tukiwa wenyeji pamoja na Uganda pamoja na Kenya.
Okay.
Kwa moja kwa moja lazima tuwe na project ambayo tunaweza kuianzia hivi sasa. Mbwana Samatta sidhani kama anaweza kucheza hiyo 2027, anaweza kuwa kwenye ushindani mzuri wa kucheza hayo mashindano. Vile vile na Msuva.
Kwa nini?
Nikiangalia umri na nafasi pia. Unajua Samatta ana takriban mechi nyingi sana hajacheza kwenye timu yake. Hata kwenye benchi pia haonekani. Kwa mchezaji mzuri ni yule ambaye anapata nafasi ya kucheza kila siku. Tunafahamu, yani kama ufanye mazoezi huwezi kuwa mzuri kiwanjani. Kwa mchezaji mzuri ni yule ambaye anapata nafasi ya kucheza kila siku. Hii tunazungumzia ni 2024. Kuna misimu takriban miwili mpaka mitatu hapo twende sisi tukahost hayo mashindano. Tukija kwenye kigezo cha umri, tayari umri wao unasogea. Kwa mwalimu anapaswa kutengeneza structure sasa hivi mapema ya wachezaji ambao ikifika kwenye huo msimu ambao sisi tuna host ya mashindano, tuwe na kikosi ambacho kinaweza kwenda kuleta ushindani na sio kushiriki. Yaani unaweza kuwa mwenyeji afu ukashirikishwa vile vile, bwana wewe mshiriki hapa afu kaa pembeni. Kwa mimi kwangu mimi sina doubt. Lakini kuna kitu niliwahi kuhoji, nadhani kipindi Amrouche bado ni kocha wa timu ya taifa. Kuna kitu nilihoji lakini sikupata majibu. Amrouche alikusanya wachezaji wengi sana wa Kitanzania ambao wanacheza soka nje ya nchi, akawaleta kwenye timu ya taifa. Alivyoondoka ile project imekufa. Sasa hivi hawaitwi tena. Kuna changamoto hapo. Ukiwa unataka kutengeneza kilicho bora zaidi, hususan kwenye sisi ambao bado hatuna wachezaji wengi wanacheza soka la kulipwa, wachezaji kama wale inabidi tuwatengenezee mazingira mara kwa mara, tuwe tuna conduct, tunawaita kwenye timu yetu ya taifa, tunawatengenezea uzoefu. Yawezekana baadaye, baada ya misimu miwili mitatu, wakaja kuwa msaada mkubwa sana kwenye timu yetu ya taifa. Sina maana kwamba hapa Tanzania hamna wachezaji wazuri. Wapo wachezaji wazuri sana, na hata safari hii mwalimu amejitahidi kuita wachezaji kutokana na performance zao. Je, mwalimu anapewa nafasi ile ambayo anastahili kupewa kama kiongozi wa timu ya taifa, ama nyuma yake kuna watu wanamwambia niitie fulani kwa sababu ni mchezaji wangu, niitie fulani kwa sababu ni mchezaji wangu? Nachokiamini ama nachotamani kukiona, natamani kuona project ya timu ya taifa kuanzia michuano hii ikiwa inasimamiwa vizuri na inafanyiwa kazi, ili inapofika msimu ambao sisi tuna host ya mashindano, tuwe na kikosi ambacho kinaweza kwenda kuleta ushindani kama vile timu zingine zinaleta ushindani kwenye hii michuano.
Vaa viatu vya rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia, ambaye Tunaamini kupitia uongozi wake au kipindi chake kuna mafanikio mengi sana ambayo tumeachieve.
Sure.
Amini Yanga kufika fainali, kina mama kwenda kucheza AFCON, sisi kwenda AFCON mara mbili.
Finali, shirikisho. Yes. Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo kavifanya Wallace Karia, lakini kwenye upande wa soka la kwa maana ya kimataifa, timu ya taifa kwake imekuwa ni kama changamoto hivi, yani ameshindwa hapo tu, yani kutufanya sisi tuwe kimasumasu, tuwe proud na timu yetu ya taifa.
Changamoto.
Umeona hata katika mechi za timu ya taifa mashabiki wamekuwa wachache sana, hamasa inakuwa kubwa sana, lakini mashabiki wanaenda viwanjani ni wachache sana, ukizingatia kiingilio shilingi 2000. Leo hii Young Africans au Simba waweke mechi yake shilingi 2000 tu, sio 2000, waweke shilingi 3000 tu, uwanja unatapika. Lakini Taifa Stars tumekosa hiyo hamasa. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ukiachana hiki kiwango ambacho tunacho, kuna kitu ambacho tunahitajika kufanya cha ziada zaidi kufanya Watanzania wawe proud na timu yao?
Kuimprove kiwango cha timu kinapoenda kucheza. Yaani Watanzania mimi naamini wanapenda sana mpira. Hakuna Mtanzania ambaye unamwambia twende uwanjani alafu timu inafika pale inafungwa, alafu kesho umwambie twende arudi.
Mbona Yanga ilikuwa inafungwa, Yanga bakuli ile, na bado alikuwa anaenda
Unapozungumzia timu ya taifa na vilabu ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Yaani kwenye timu ya taifa tayari kuna wachezaji wametoka huku na huku na huku na huku wamefika pale. Tayari kuna mimi ambaye naweza kaa na wachezaji fulani, huyu mchezaji kwenye klabu yake tu hafanyi vizuri, huku kwenye timu ya taifa atafanya vizuri kweli? Lakini akiwa kwenye klabu yangu mimi naona mwalimu akimpa nafasi anafanya vizuri. Pia kuna ule usiasa. Yaani mpira wa Kitanzania ili tufanikiwe kwenye timu ya taifa lazima tukubali wote kuwa pamoja. Tushushe silaha chini, tuzungumze lugha hii, lugha moja.
Moja.
Kwamba bwana sisi project yetu ni 1 2 3. I don't know kama kwenye timu ya taifa kuna project. Yaani sidhani kama hicho kitu kipo. Kama kuna project sionagi sababu ya
Nitamtafuta TD kaka yangu Oscar Milambo aniambie kwa kina, je, kuna
sidhani kama kuna umuhimu. Leo unamleta mwalimu anaweka project hii mezani, baada ya miezi mitatu unamfukuza. Anaweka hichi unamuondoa. Anakuja huyu unamuondoa. Timu ya taifa sio klabu. Timu ya taifa inatakiwa iwe na strategic plan ya misimu hata yani ya miaka hata mitano. Kwamba bwana ndani ya miaka mitano kuna wachezaji hawa kina Kibabage, sio kina Jobu, wana miaka 20 mpaka 23. Hawa watakuwa wakifikisha miaka 28 kwenda 29 tu, tuna wengine tumeshawabrumu huku chini, tumeshawanyanyua, wao wanawafuata. Maana yake ni nini? Lazima tuwe na strategic plan kuanzia vijana wa chini wa miaka 17 kwenda mpaka umri wa miaka 20. Kwamba hawa wakitoka watakuja, hawa wakitoka hawa watakuja, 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 na tuwatafutie vilabu hata nje ya nchi waende wakacheze. Wewe unaikumbuka under 20 ya kina Kabwili?
Ya naipata ile under 17 ya Gabon pa kombe la dunia
Unaipata under 17 ya kina Kabwili ambao ina kina Jobu, kina Kibabage, kina Msheri.
Sheli
Unaikumbuka ile vizuri?
yo yote naipata.
Wameenda wapi sasa hivi? Wanaonekana wanacheza ni kina Kelvin John, sio wale kina Msheria.
Kevin John ya pili anayofuata ile.
Kelvin John ilikuwa inayofuata ya pili. Kina Jobu, Kibabage, Msheri, ndo hao wengine hawapati pia namba vizuri.
Kina Mkomola nao nagusagusa
Kina Mkomola hivyo. Lakini viongozi hawa TFF wenyewe wao wanapaswa kusimamia ile hawa wachezaji wahakikisha wanapata timu, wanacheza, uko wapi, wanaweza kufanya hivyo kwa sababu wao ndo wamiliki wa soka la Tanzania. Wao ndo wana mamlaka, wana maamuzi ya kufanya kitu ambacho kesho tutasimama sisi kama Watanzania tuwe proud na timu yetu.
yeah.
Nikija nikikwambia Ibra, tuanze tu uwanja timu ya taifa, timu ya taifa inacheza kesho, ninunulie tiketi 5 nikawape na washikaji zangu au nyumbani familia pale, uwe mtoko. Leo hii Simba Yanga ukitangaza kiingilio cha 5000 uwanja unajaa. TFF pale watangaze leo, sio 2000 bure, watu hawaendi.
2000 bure.
Siku moja niko Arusha, timu ya taifa ilikuwa inacheza kama si Uganda, sikumbuki vizuri. Nimekaa kwenye banda hivi, mtu akasema bora na umeme mwenyewe ukatike tu uwanja usionyeshe. Yaani anachoka, ni kwamba timu inacheza, ukiangalia inavyocheza hapa kuna matumaini. Lakini mwisho wa siku ifika dakika 90 timu haiwezi imefungwa, imetoa draw. Kwa mwisho wa siku mimi naamini kwamba TFF wanatakiwa waweke project. Nikisema project namaanisha kwamba lazima tuwe na plan. Tunataka kutoka hapa tuende wapi?
Sasa hapo katika swala la plani, wengi nishawasikia wakizungumza kwamba tunahitaji kocha mzawa, tunahitaji kocha ambaye anaijua vizuri Tanzania, anajua saikolojia ya wachezaji, anajua vizuri Tanzania. Tuachane na kocha wa kigeni, lakini leo hii tunaye Hemedi Morocco, moja ya kocha bora sana kwangu mimi hapa. Nikianza kulisti makocha wangu watano bora, Hemedi Morocco jina lake liko ndani.
Wa Kitanzania.
Tuna imani Na Hemedi Morocco atatupeleka nchi ya ahadi au tunahitaji zaidi ya Hemedi Morocco?
Hemedi Morocco si kocha mbaya. Ukimtazama toka ameweza kufundisha vilabu kadha wa kadha, si kocha mbaya. Kwangu mimi sina shida na eneo la coaching. Hemedi Morocco anaweza kutuvusha kwenda sehemu ambayo tunapataka, lakini nyuma yake wanaosimamia ile project ambayo yeye anapaswa kuifanyia kazi ama yeye ameiandaa ni kina nani? Wanaweza kweli kumpa support ile ambayo anahitaji? Anapata support nzuri? Anapata vile anavyohitaji? Kwa kwangu mimi kumleta timu kocha mzawa au sio mzawa, kwangu mimi sio shida. Shida ni wale ambao wanasimama nyuma ya yule anayekuja kufanya ile kazi. Leo hii mimi umeniagiza kazi, unasimama nyuma yangu kama msimamizi wangu, nikienda tofauti utaniambia bwana, kumbuka hapa tulisema tutapita njia hii. Kwa hiyo inabidi turudi kwenye ile njia sahihi ambayo sisi tunafanya, tunataka kuipita. Kwa wale wasimamizi wao wenyewe wanapaswa kuwa na malengo mazuri na usimamizi mzuri wa yule ambaye wamemkabidhi jukumu la kuongoza kile wanachokitaka.
Bwana, ni kutoka kwa Ludovick Joachim Mjiji, yeye anajiita mchambuzi wa soka na amezungumza kwa ukubwa mkubwa mno sana, na bila shaka umemuelewa kupitia katika timu zetu za vilabu, kwa maana washiriki wa michuano ya kimataifa, lakini vile vile hata timu yetu ya taifa. Swala la mwisho kabisa la kumalizia, tunaenda kwenye AFCON 2027, sisi tukiwa kama wenyeji, collaboration ya Kenya pamoja na Uganda.
Kenya, Uganda.
Tuiangalie Tanzania kama Tanzania kwa ujumla. Fursa ni nyingi sana za kufanya katika michuano hii ya AFCON. Tumeona katika mataifa mengine wakinufaika baada ya AFCON kuondoka.
Yeah.
Unafikiri kama Watanzania, kama wapenda michezo, kama wadau wa soka, AFCON itakuja kutupa fursa gani na tujikite katika engo gani ili kusudi AFCON ikiondoka tuseme AFCON ilipita Tanzania?
Kwanza moja ni eneo la kibiashara. Kwangu mimi Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina vivutio vingi sana vya utalii. Tukizungumzia Ngorongoro, Mikumi na vivutio vingine vya utalii, Mlima Kilimanjaro, kuna watu ambao hawajawahi kufika Tanzania, wanatamani wafike. Si tu kwa sababu wanakuja kwenye mechi za timu zao za taifa, lakini pia kuja kuona vivutio ambavyo viko Tanzania na ama Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwangu mimi natamani kuona serikali pamoja na wizara zote, kwa sababu haya mashindano yanagusa kila eneo. Yatagusa wizara ya utalii, wizara ya madini, wizara ya michezo, wizara ya miundombinu, kila kitu. Kwa ni serikali yetu pendwa ya mama yetu Samia Suluhu Hassan President, kuona namna gani ambavyo kila wizara inajitega eneo sahihi ili iweze kunufaika na ujio wa haya mashindano. Tukizungumzia wizara ya utalii, maliasili na utalii, kwenye eneo la mbuga za wanyama, waweke namna ambavyo hawa watu wakija lazima wafike kule ili tuweze kupata pesa zao. Wale wakifika kule wanalipa kwa dola. Tukipata zile dola zitatusaidia sisi kuendesha vitu vingine. Kwao wataangalia namna. Eneo la vyakula pia wanakuja hapa, kuna fursa nyingi, kuna mama ntilie wataandaa vyakula, mahoteli.
Kama Everton alivyokuja hivi.
Yes, mahoteli yatapata wateja. Na mimi nitoe tu rai kwa matajiri ama wale watu ambao wana mahoteli ambao yako wawekezaji of course.
Wawekezaji hao.
Kuna uwanja unajengwa kule Arusha. Wale wawekezaji nao waangalie namna ya kujenga mahoteli mengi zaidi kule pembezoni mwa ule uwanja na vitu kama hivyo. Wale watu wanakuja Tanzania hapa itajumuisha watu wengi sana. Timu zaidi ya ngapi zitakuja hapa. Kwa hiyo wana watu watatoka Ulaya watakuja hapa, watu watatoka FIFA sio wapi Brazil watakuja kuona haya mashindano.
Wageni mbalimbali.
Na mtu anasikia Tanzania, Tanzania tunaambiwaga ni nchi ambayo ina vivutio vingi, moja tuende tukaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ni rai tu ni kwa viongozi wa serikali pamoja na waandaji wa haya mashindano kuona namna gani ambavyo haya mashindano yakiondoka tunabaki na kitu cha kujivunia kwamba bwana, haya mashindano yalikuja, pesa ambazo tulipata kwenye haya mashindano basi tumefanya kitu moja mbili tatu na inakuwa bora kama hivyo.
Sasa Ludovick, mimi nikwambie kitu kimoja. Si fursa zinakuja na tumeahidiana hapa kwamba uzalendo kwanza, na AFCON ikiondoka tujiulize kuna kitu gani tumeachieve.
Yeah. Au uzalendo kwanza.
Mimi nataka Ludovick uachieve kitu AFCON ikiondoka.
Hamna shaka.
Unanielewa? Lakini uachieve kitu.
Nakuelewa.
Bila shaka hata Kevin naye ataachieve kitu kule.
Bila shaka na mtazamaji pia wa ZamaradiTV kuna kitu anaenda kuachieve baada ya AFCON kuondoka, kuna kitu atakipata.
Ataachieve kitu. Atatuonyesha. Umeelewa wewe? Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 na nilikuwa na Joachim Ludovick Mjiji ambaye amesimama kama mchambuzi leo. Tumezungumza masuala mengi sana ikiwemo vilabu vyetu Lakini vile vile timu ya taifa katika michuano ya kimataifa kwa maana AFCON, lakini hivi vilabu vingine ni upande wa Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Umemsikiza vizuri kabisa, lakini hata kama wewe vile vile unalo kwako la ziada la kuongezea, unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram pale ZamaradiTV ukaacha comment yako, lakini vile vile upande wa YouTube tutakuwa tunapatikana kwa uzuri zaidi. Unaweza ukaja kuacha comment yako alafu tutaenda vizuri kabisa. Niambie ni nani ambaye unahitaji wiki ijayo niwe naye hapa kwenye kochi. Basi kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, tumie message tuniambie ni mtu fulani namhitaji aje hapo, aje kutupa udambu udambu na purukushanza hapa na pale. Bwana langu ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini siku hizi wananiita fullback ya mali. Napanda kama yao, nashuka kama zimbwe. Nyuma ya kamera ni Mido Kenzi, Director Kevo amehakikisha kwamba set imetulia vizuri na tunaonekana kwa ukubwa mkubwa kabisa. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni. Nilikuwa na mwanangu Ludovick Joachim. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena.
Mjiji.
Salute.